Hello guys, leo ni siku nyingine, ni siku ambayo nakwenda kukuonyesha strategy nyingine ambayo ni mpya. Na strategy hii inafanya kazi kwa asilimia kubwa, lakini kikubwa tu ufuate sheria ambazo nitakuonyesha hapa. Sawa? Kuna vitu ambavyo natakiwa uvielewe. Mimi nimepata game tatu hizi unazoziona hapa. Hizi game tatu ambazo nimepata odi 2 ya 44. Lakini kama unahitaji kutabiri pia mkeka mrefu, basi hii ni nzuri sana. Hii ni nzuri sana na odi yake ni ya kawaida, normal odd. Lakini ninakwenda kukuonyesha jinsi gani ya hiyo option itakwenda kufanya kazi. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa ya KAREGESA, basi ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi utapewa taarifa kwamba KAREGESA ameshapakia video, ipo tayari kwa kujifunza. Nikigusa hapa, unaona kuna hizi game tatu ambazo unaziona hapa, game tatu. Katika hizi game tatu nataka nikueleze kitu kimoja. Tazama machaguo ambayo nimeyachagua. Nimechagua home or away, maanake ashinde wa nyumbani au ashinde wa ugenini. Ukitazama odds zake ni normal, 1.30, 1.38, 1.40 ni normal odds zake. Sasa hii inawezaje kupata game kama hizi? Kuna vitu kadhaa natakiwa nivichunguze ili niweze kupata game kama hizi, ikiwemo sheria ya kwanza nataka nikuonyeshe. Labda nichukue hii game ya Z na Pyramid ambayo unaiona hapa. Hii ni kuwekea mfano wa kuweza kupata hizi game. Ukiiview hii game, tazama odds ya nyumbani na ya ugenini. Kwanza kabisa unatakiwa utafute odds, equal odds, odds zinazolingana. Yaani kuwe kuna 2 2 au 3 2, isiwe chini ya hapo. Iwe ni odds ambazo zinakaribiana, 2 na 3 zinakaribiana, iwe ugenini, iwe nyumbani, iwe hivyo. Alafu baada ya hapo utakwenda eneo lililoandikwa start. Start. Hapa ndipo tunakwenda sasa. Baada ya kupata hii kigezo cha kwanza, tunakwenda kwenye kigezo cha pili. Sawa? Kigezo cha pili tunachotazama, ukishafika kwenye start inafunguka kama hivyo. Kigezo cha pili ni kutazama game ambazo wamecheza. Game ambazo wamecheza, na hakikisha game zilizopita wamecheza game tano. Hakikisha wamecheza game tano. Yaani kama ni hapa unaona hizi ni game tano. Sawa? Ni game tano zilizochezwa, last 5 matches. Sawa? Kwa hiyo wote wamecheza game tano kama unavyoona hapo. Hakikisha hilo liwepo. Na katika hizi game tano hakikisha draw zisizidi mbili. Katika hizo game tano zisizidi mbili. Kama hapa tunaona kuna draw hii, kuna draw hii ni mbili. Sawa? Hakikisha katika hizo kuna draw zisizidi mbili, zisizidi mbili. Maanake iwe draw mbili au moja. Sawa? Hicho kigezo cha tatu. Kigezo cha nne tunatazama game ambazo zilizoshinda kati ya ugenini na wa nyumbani. Tunaona wa nyumbani hakushinda. Kwa hiyo hii game haina possibility kubwa sana, lakini imekaribia zile sheria ambazo nilikuwa nakueleza. Kwa hiyo Pyramid ameshinda game 4, draw 1.
Hakikisha hapa kunakuwa kuna game tano za ushindi. Maana yake hii za wa nyumbani ashinde game mbili, game moja, wa ugenini ashinde, ili mradi tu ziwe kuanzia game tano za ushindi kwenda juu. Sawa? Kwa hiyo hii imekaribia lakini bado haikufikia. Nimetumia tu kwa ajili ya kufundishia ili uelewe, kwa sababu kigezo pekee ambacho hakijatimiza kwa 100% ni hii peke yake. Sawa? Ndio maana nimetumia hii, lakini hapo nadhani unakuwa umenielewa vizuri. Hicho ni kigezo cha nne. Kigezo cha tano unakwenda kuhakikisha. Kigezo cha tano ni udhibiti tu, kuthibitisha kwamba ni kweli game za draw zilikuwa ngapi. Tunaona hapa last 5 matches, hii ameshinda, hii ameshinda, draw ilitokea hii na Z mwenyewe. Draw hii alishinda, hii alishinda. Kwa hiyo ni game ya draw, head to head zao ina draw moja tu. Yes. Maana yake ni kwamba hata hii game haitaweza kutoka draw, ndio tafsiri yake. Hii game haitaweza kutoka draw kwa mujibu wa strategy. Sawa, eh? Kwa sababu ina draw moja. Hata kama hapa zingekuwa draw mbili. Kwa hiyo unachotakiwa cha muhimu zaidi, cha kwanza ni kutazama hapa. Hapa, cha pili ni kutazama hii head to head 5 matches. Hii ni ya pili ambaye hapa hazitakiwi draw zizidi mbili. Na hii tunaona ina draw moja, manake tayari imekidhi vigezo kwenye hatua hii ya pili. Sawa? Alafu kingine ni kuhakikisha market odds ambazo ni hizi odds zake ni kuanzia 2 kwenda juu, kuanzia 2 kwenda juu, na ziwe zinakaribiana 2 3, 2 3 au 2 2 au 3 3, ni hivyo. Hicho ndio cha msingi cha kuzingatia pia. Baada ya hapo sasa ndo unakwenda kwenye dable chance, unaweka home au away kama hivi unavyoona hapa, home au away. Ni dable chance, lakini nimeweka home au away, maanake hii game ikitoa sare tayari imechana mkeka, maanake haitakiwi ipatikane sare, maanake ni home au away. Sijui umenielewa vizuri. Hiyo ndo strategy ambayo nimekuletea leo, na strategy ambayo inafanya kazi vizuri, kwa unatakiwa pia uweze kuzingatia. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video nyingine, wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.